Ni taarifa iliyotamausha wengi.
Yesterday at about 6:30 p.m., during the closing of the SPLM National Liberation Council meeting, an unidentified person near Nyakuron Cultural Center released gunshots in the air and escaped. This was followed later by an attack at the SPLA General Headquarters near Juba University by a group of soldiers allied to the former Vice President Dr. Riek Machar Teny.
Ni swala ambalo sasa linapania kuleta hali ya mshike mshike katika taifa changa barani Afrika. Taifa lililojivunia uhuru wake tarehe 9 mwezi wa Julai mwaka wa 2011 baada ya wenyeji kushiriki katika kura ya maoni na kujiondoa kutoka taifa la Sudan. Hii ni baada ya vita vya zaidi ya miaka 10.
My government is not and will not allow the incidences of 1991 to repeat themselves again.
Kiir akitoa hakikisho kuwa serikali yake itahakikisha kuwa taifa hilo limesalia na umoja na amani.
Your government is in full control of the security situation in Juba.
Ingawa kumekuwa na misukosuko kufuatia umiliki wa maeneo ya mafuta, matukio ya hivi punde yameashiria changamoto kuu katika serikali ya taifa hilo. Inadaiwa kuwa hatua ya Rais Kiir kufuta kazi baraza zima la mawaziri akiwemo makamu wake Riek Machar imechangia mtafaruku katika serikali yake.
For the sake of the security and safety of our citizens, I hereby declare curfew in Juba as to be observed from 6 p.m. to 6 a.m.
Ombi la wengi likiwa taifa la Sudan Kusini lidumishe amani na umoja. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.